Kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallimu tasliman wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Bila shaka mupo salama ndugu zangu wote ambao mnafuatilia matangazo haya ya Tahfidh Online Madrasa. Ni mwendelezo wa darsa zetu mbalimbali na ninakukaribisha leo ikiwa ni tarehe 15 Rabiul Awwal mwaka 1447 sawa na tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025. Karibu katika darsa la tafsiri siku ya leo, na nakumbuka bila shaka awali tuliweza kujifunza Suratu Abasa kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 23. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kwa haraka haraka tutakwenda kutazama tafsiri ya sura hii, mwendelezo wake kuanzia aya 24 mpaka mwisho, kwa maana aya ya 42. Ninakukaribisha katika darsa hii siku ya leo. Jina langu ninaitwa Abu Mahir Mmelekwa. Karibu uweze kuungana nasi katika darsa hii ama pia uweze kuwa ni mwana familia wa Tahfidh Online Madrasa kwa kuchukua mawasiliano ambayo tumekuwekea katika maelezo ama description ya video yetu hii ya leo. Na moja kwa moja tunakwenda kuanza darsa letu, na ninaomba niweze kushare screen yangu ili wewe ambao unatazama kupitia YouTube uweze kuona, lakini pia uweze kufahamu kile ambacho tunachokifundisha. Lakini kwa ninyi ambao tunajifunza kupitia mtandao wa WhatsApp, ninaomba muweze kufungua kitabu hiki cha tafsiri kuanzia aya ya 24 ya Surat Abasa. Na Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura hii, falyanzuril insanu min ila ta'amihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, afwan, falyanzuril insanu ila ta'amihi, basi mwanadamu na atazame chakula chake, azingatie mwanadamu, apate mazingatio mwanadamu ni vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia chakula chake ambacho ndicho kinachomuendeshea maisha yake. Kwa hiyo atazame mwanadamu katika chakula chake. Mwanadamu hawezi kuishi bila chakula. Falyanzuril insanu ila ta'amihi, mwanadamu atazame basi chakula chake, huenda atapata mazingatio. Anna sababna almaa sabba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya sisi ama hakika sisi tumeipasua ardhi hii, kwa maana anna sababna almaa sabba, kwani sisi tumeweza kuipasua, kuteremsha ama kuyamimina maji kutoka mawinguni huko kwa nguvu. Anna sababna almaa sabba, sawa sawa, kwamba hakika sisi tumeyamimina maji kutoka mbinguni yakiwa yanatoka kwa wingi, na bila shaka tukiwa tunatazama jinsi mvua inavyonyesha tunapata mazingatio. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, baada ya kuyamimina maji, kitu gani kingine tukafanya kwa ajili ya huyu mwanadamu? Shaqaqna al-ardha, tukaipasua ardhi shaqa, sawa sawa, kwa mipasuko ya makadirio, mipasuko. Shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua ardhi kwa mipasuko sawa, mipasuko ambayo mwanadamu yeye mwenyewe binafsi haijamletea madhara, mipasuko ambayo ndani yake tukafanya nini? Fa ambatna fiha habba, mipasuko ambayo tumeotesha humo nafaka, sawa sawa, Wa inaban wa qadhba, na sio nafaka tu peke yake, hizo peke yake. Wa inaban wa qadhba, tukaotesha zabibu na mimea mingine ya majani. Wa inaban wa qadhba wa zaituna wa nakhla, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, na tukaotesha pia katika hiyo ardhi baada ya kuipasua, tukaotesha mizaituni na mitende. Na wewe mwenyewe pia ni shuhuda ukiwa mtu wa shambani, jinsi matunda ama ardhi inavyokuwa inapandwa, Allah subhanahu wa ta'ala analeta maji katika ile ardhi, mimea inamea na kadhalika. Ardhi ingekuwa ngumu mwanadamu asingeweza kupanda. Ndio maana hapa shaqaqna, kwamba ikapasuliwa ardhi kwa mipasuko mipasuko, ili mwanadamu aweze kufanya maisha yake, kupanda mimea na kadhalika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wazaituna wa nakhla, tukaotesha mizaituni na mitende katika hiyo ardhi. Wa hadaiqa ghulba, Allah tabaraka wa taala anasema pia tukaotesha na mabustani mbalimbali, bustani zenye miti iliyoshikamana vizuri, iliyokamatana vizuri. Bana, ukiitazama moyo wako unafurahi. Bustani yenye miti mizuri kabisa. Wafakihatan wa abba. Allah tabaraka wa taala anaendelea kutuambia na juu ya ardhi pia tukaotesha nini? Tukaotesha miti yenye kutoa matunda mbalimbali. Wafakihatan wa abba, tukaotesha miti mbalimbali yenye kutoa matunda mbalimbali, matunda ambayo ni matamu sawa sawa. Sio hivyo tu, kwa abba na majani ya kulishia wanyama. Kwa hiyo matunda pamoja na majani ya kulishia wanyama, kwa wale ambao ni wafugaji wanajua majani wanyama wanauhitajio kiasi gani. Kwa hiyo aliyeleta haya yote ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mataan lakum wa lian'amikum, hivi vyote tumevifanya kwa ajili ya nani? Mataan lakum wa lian'amikum, kwa manufaa ya maisha yenu nyinyi pamoja na mifugo yenu. Kwa hiyo maana yake matunda sisi tutakula, majani watakula wanyama wetu, bustani zile tutakwenda kuchuma pilipili nini, tutakwenda kuchuma nini, biringanya, vitu vingine kadha kadha. Wafakihatan wa abba, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akatupa matunda pamoja na majani kwa ajili ya kulisha wanyama wetu. Alijua sisi tutakuwa na wanyama, tutafuga na kadhalika. Kwa hiyo akatuwekea majani pia kwa ajili ya wanyama wetu. Kwa hiyo mataan lakum, ndo hapa Allah anasema mataan lakum wa lian'amikum, ni starehe ama ni kwa ajili ya kwenu nyinyi, kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi na wanyama wenu wale ambao mnawafuga, ile mifugo yenu mnaoifuga. Fa idha jaat as-sakha, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza habari nzito hapa. Sasa mwanadamu akumbuke kabisa siku ambayo itakapokuja ukelele, itakapokuja ukelele, sawa sawa. Fa idha jaat as-sakha, mwanadamu akumbuke, ajue, aelewe siku ambayo itakapokuja ama utakapokuja ule ukelele wa hali ya juu, kwa maana ile parapanda kwa ajili ama ile trumpet kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya hesabu. Yauma yafirru almar'u min akhihi, ni siku ya aina gani hiyo? Siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake. Yauma yafirru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na si tu ndugu yake, atamkimbia pia mama yake pamoja na baba yake. Wa sahibatihi wa banihi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema na mtu atakimbia mkewe na wanawe, yani baba atakimbia watoto wake. Sawa sawa. Likulli mri'in, kwa nini watafanya hivi? Kwa sababu kila mmoja siku hiyo ya Kiyama, minhum, kila mmoja kati ya hao, yauma idhin sha'nu yughnihi, atakuwa na jambo ambalo linamtosha yeye mwenyewe peke yake, hatohitaji kuongezewa mzigo wote wa ziada. Likulli mri'in minhum yauma idhin sha'nu yughnihi, kwa sababu ni nini? Kwa sababu kila mmoja siku hiyo ya Kiyama atakuwa na jambo ambalo linamtosheleza yeye mwenyewe binafsi. Wujuhu yaumaidhin musfira, Allah subhanahu wa ta'ala anasema zipo nyuso siku hiyo ya Kiyama zitakazokuwa zinanawiri, dhahikatun mustabshira, zenye kufurahi na zitakuwa zinachangamka, zenye furaha, zenye bashasha. Mustabshira yani ni hali ya furaha, kwa maana yenye kufurahi pamoja na ile hali ya furaha, kuchangamka, kama nderemo fulani kwamba kama yani kama vigeregere fulani, tunaweza tukatoa tafsiri hiyo, kwa maana kwamba zinakuwa na furaha, mioyo yao inakuwa na sururi, inakuwa na bashasha. Dhahikatun mustabshira, zenye furaha na zenye kucheka. Wa wujuhu yaumaidhin alaiha ghabara, lakini pia siku hiyo ya Kiyama kutakuwa na nyuso ambazo zitakuwa na mavumbi sana. Ghabara ni vumbi, sawa sawa, Kwa maana zitakuwa na giza, zitakuwa hazioni, zitakuwa zimepoteza nuru. Tarhaquha qatara, sawa sawa, Ambapo katika hizo nyuso zao zitakuwa zimefunikwa na unyonge, zitakuwa nyeusi, zitakuwa zimefunikwa na unyonge. Ulaika, watu hao, humul kafaratul fajara, watakaokuwa hivyo ni wale ambao makafiri waliotenda maovu. Kwa hiyo mtu akifanya ubaya duniani, siku ya Kiyama nyuso yake itakuwa haina nuru. Na huu mfano rahisi tu kwamba leo umepata kesi ama una tatizo ambalo pengine tatizo hilo umepelekwa katika vyombo vya sheria. Nachukulia mfano, umepelekwa katika vyombo vya kisheria. Je, uso wako kwa taswira ya kwako kwamba tayari umeshajua wewe unakwenda kufungwa miaka 3 jela, ama umetakiwa kulipa faini ama kitu chochote, uso wako utakuwa na nuru? Hautokuwa na nuru. Ila kama utakuwa umeshinda kesi ambayo ulikuwa ukiiwazia muda mrefu, itakuja kuwa vipi? Kama utakuwa umeshinda itakuwaje? Manake uso wako utakuwa ni wenye kufurahi, wenye bashasha. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba siku ya Kiyama kila mmoja atakuwa na uso ambao unamtambulisha huyu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo hiyo ndiyo tafsiri fupi na rahisi ya Surat Abasa, na hapo tumeweza kufikia tamati ya kuweza kusoma aya kwa aya katika sura hii, Surat Abasa. In case kuna mtu mwenye swali, basi biaunillahi subhanahu wa ta'ala anaweza akauliza swali lake, ili tusiweze kumwacha mtu nyuma, kila mmoja aweze kuwa comfortable. Kwa hiyo kabla tujakwenda katika maani al-kalimat haraka haraka, kama kuna mtu mwenye swali basi anaweza akauliza swali lake katika hicho kipande tulichofikia hapa. Tayeb, naona ukimya ni dalili ya kuelewa, walillahi alhamd. Twende sasa katika maani ya al-kalimat. Aya, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema sababna almaa sabba, amekusudia nini? Anna sababna almaa sabba kwenye ile aya pale. Kwa hiyo hapa anasema tafsiri yake, anasema anzala Allahu almatar minas samai, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha mvua kutoka mbinguni. Tafsiri yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha mvua kutoka mawinguni ama mbinguni. Wa qadhba, tafsiri yake anasema alfan ratban ta'kuluhu dawab. Sawa, Ni kwamba ni lishe yenye unyevu unyevu, sawa sawa, Ratban kwa maana yenye rutba. Rutba, tukisema rutba, tukisema udongo huu una rutuba, maana yake ni wenye afya, una unyevu unyevu, kiushika unaona kabisa hapa kinamea kitu. Taakuluhu dawab, ambao mara nyingi huliwa na wanyama. Kwa hiyo ni lishe yenye rutba tuseme, ambayo inaliwa na wanyama, sawa sawa, Hadaika ghulba, hadaika ghulba anasema bisataini shajaraha adhimun aljadhi, basatin, hii ni wingi wa bustani. Basatin, bustan ni moja, basatin ni nyingi. Kwa hiyo basatin, tayib, ni wingi wa bustani. Tayib, ni wingi wa bustani ambayo shajaraha adhimun, ambapo miti yake ile ni mikubwa, bustani shajaraha adhimul jadhi, ambayo ni zenye mashina makubwa makubwa yale. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri yake basatin, kwa maana ile bustani zenye mashina makubwa makubwa.
Wa abba tafsiri yake anasema ma taakuluhu albahaimu min alashbi wan nabati. Anasema ma taakuluhu albahaimu wa abba ma taakuluhu albahaim min alashbi wan nabati, anasema ni kile ambacho wanachokula wale wanyama wa kufugwa wale, min alashbi wan nabati, ikiwemo nyasi na ile mimea. Sawa eh? Ya. Kwa hiyo yale malisho ni vile ambavyo wanavyokula wale wanyama wa kufugwa kama vile nyasi pamoja na mimea. Bila shaka wakulima huwa wafugaji wale huwa wanaelewa what does it mean. As-sakha tafsiri yake anasema hiya sayhatul qiyama. Anasema sakha tafsiri yake ni ukelele kwa ajili ya kusimama siku ya Kiyama. Wa hiya nafkhatu thaniya. Sawa sawa eh? Anasema huo ni ukelele wa pili, allati ambao yaqumu biha nnasu min quburihim, ambao watu watasimama katika makaburi yao. Sawa sawa eh? Sumiyati bidhalika, ukelele huo umeitwa kwa jina hilo, liannaha, kwa sababu sawa eh? Kwa sababu tasikhul adhan ay tasakkuha bishiddati sautiha, tasukkuha bishiddati sautiha, kwa maana kwamba imeitwa jina hilo ni kwa sababu itawapiga kwa ukali, kwa maana kwamba itaziba yale masikio yao kutokana na ile nguvu ya ile sauti. Kwa hiyo imeitwa swakha kwa sababu ni ukelele wa pili. Na kwa nini umeitwa ukelele wa pili? Kwa sababu utakuwa ni ukelele mkali sana, watu kwa ajili ya kusimama kutoka katika makaburi yao. Yaani hapo kama mtu alilala ataamka ajue kwamba kinachoendelea ni kitu fulani. Kwa hiyo liannaha tasukhul adhan, kwa sababu ukelele huo utakuja kama kuziba vile masikio, yani kutokana na ni sawa na mtu leo akupigie kelele katika, sitaki nitolee mfano ni sawa sawa na huo no, ila tuchukulie nusu ya mfano kwamba mtu aje apige kitu yani cha kelele katika masikio yako kiasi kwamba umechanganyikiwa, kama umezinduka kutoka usingizini. Ayi tasukuha bishiddati sautiha, kwa maana kwamba ukelele huo utapiga katika masikio yao ama utawashtua kutokana na ule ukali wa sauti yake. Kwa hiyo ndio maana umepewa hiyo swakha, maanake ni ukelele mkali sana, ukelele mkali sana. Swahibatihi, nini tafsiri yake? Anasema swahibatihi ai zaujatihi. Swahibatihi hapa maana yake ni mke wake, yani mke wake, sawa, yani mke wake ama mkewe, sawa eh? Yughnihi tafsiri yake anasema yushghilihi wa yusarrifahu, yushghilahu wa yusarrifahu an sha'ni ghairihi, kwa maana kwamba itakuwa inamshughulisha sana sana an sha'ni ghairihi, kutokana na jambo la mtu mwingine, yani jambo lake. Ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala akasema likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kwa maana kwamba kila mtu atakuwa na jambo lake ambalo litakuwa linamshughulisha, kwa maana kwamba yushghilu wa yusarrifu an sha'ni ghairihi, itakuwa inamshughulisha na kwa kumweka bize sana kutokana na jambo la mwingine. Sawa sawa eh? Nasemaje hapa? Wujuhu yawmaidhin musfira. Hapa musfira anasema musfira, yuko wapi? Yuko wapi huyu? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Sababna almaa sabba, tumemaliza hapa. Okay, hapa. Okay, musfira anasema, musfira tafsiri yake anasema mushriqa. Sawa sawa eh? Musfira mushriqa, kwa maana kwamba wujuhu yawmaidhin musfira, anasema si nyuso siku hiyo, siku ya Kiyama, baadhi ya nyuso zitakuwa ni zenye furaha, si ndio eh? Wujuhu zenye kung'ara, si ndio eh? Iko wapi? Kitabu kinanipotea hiki. Allahu akbar.
Afwan. Okay. Haya. Kwa maana kwamba anasema mushriqa kwa maana ni kama kuangaza. Sawa? Mustabshira anasema dhahara alaiha albishru min alfarhi wassururi, kwa maana kwamba kuonekana ama imeonekana juu yake furaha na bashasha, ile furaha na tunasema kwamba kuonekana furaha, kwa maana sururi ni ile hali ya moyo kujisikia vizuri na furaha ni kufurahi, kutabasamu na kadhalika. Alaiha ghabara, maana yake anasema yaghshaha dhil wa alaiha alghibar min shiddati alham walhuzn. Anasema ni kwamba ni kule kufunikwa na unyonge, sawa sawa, kufunikwa na unyonge. Wa alaiha alghibar, na katika uso wake kutakuwa na vumbi na nini, min shiddati alham walhuzn, kutokana na ukali wa wasiwasi na huzuni na zile shida za siku ile ya Kiyama. Tarhaquha qatara, anasema tarhaquha qatara, tarhaquha qatara, yaghsha ya'luha yu'allu, let me zoom it. Aha. Anasema yu'alluha sawadi wa dhulma, suwadi wa dhulma, kwamba itakuwa imefunikwa na weusi na giza, sawa sawa, eh? Kwa hiyo tarhaquha ghabar min tarhaquha qatara yu'alluha sawadu wa dhulma, sawadun wa dhulma wa dhilmatun, wa dhilmatun, na itakuwa imefunikwa na weusi. Sawadi inatokana na sauda, kwa maana ni kitu cheusi na giza, sawa sawa, eh? Tayib, twende katika fawaid wa ahkam, alafu nitakuja kupokea maswali baada ya kumaliza biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Tayib, anasema amara Allahu subhanahu al-insan bitafakkur fi hadha at-ta'am alladhi yakula. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, amini kwamba kitabu kinasema Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kwamba mwanadamu anatakiwa aweze kutafakari juu ya chakula ambacho anakila, wanabati lati na pia tafakari juu ya mimea ambayo taraahu mawashihi wa dawabihi, sawa sawa, ambayo katika hiyo mimea ama kupitia hiyo mimea analisha mimea wanyama wake wale, analisha mifugo yake na wanyama wake, sawa sawa, Hii mawashihi ni kama mifugo, wadawabihi na ile na I mean mimea hii mawashihi ni mimea, wadawabihi na wale wanyama. Haithu fihi, ambapo kupitia hiyo mimea dalalatun ala ba'thihi ba'da mautihi, kwamba kuna dalili ya wazi wazi kwamba kuna kufufuliwa baada ya kufa, ama baathahu, kuna kufufuliwa baada mautihi, baada ya huyo mwanadamu kuweza kufa. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa aweze kutafakari kwa kina. Tayib. Fallahu alqadir ala ikhraji nabat, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kuweza kutoa mimea minal ardhi, katika hiyo ardhi alqahilatu qadri, sawa sawa, eh? Ambapo alqahilatu qadirun ala ihya'il amwati wa ba'thiha, kwa maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kuweza kutoa sawa sawa annabat, ikhraj annabat, kutoa ardhi ambayo mara ya kwanza ilikuwa haina matunda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kutoa matunda kupitia hiyo mimea ambayo wanadamu wanaipanda. Qadirun ala ihya'il amwati wa ba'thihim. Sasa kama anaweza hivi, basi pia ana uwezo wa kuwatoa wanadamu kutoka katika makaburi yao.
Sawa sawa, wanadamu ambao wamekufa kutoka katika makaburi yao. Jambo tu la rahisi. Mwanadamu anapokuwa anapanda mmea, baadaye anakuja kuchuma machungwa, anavuna mahindi na kadhalika. Kwani yale mahindi mara ya kwanza yalikuwa hai? Yalikuwa si hai. Lakini unapanda hindi pale, unasubiria, baada ya wiki 3 unakuja kuvuna, baada ya mwezi mmoja unakuja kuvuna. Kwa hiyo kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanya tunda la embe likaja kuzaa, yani tunda moja likaja kuzaa maembe karibu 100, na tunda lile mara ya kwanza halikuwa hai, lilikuwa limekufa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa akili wewe ukaliweka katika ardhi yake ambayo ameipasua. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuifanya ardhi ambayo mara ya kwanza ilikuwa haina matunda na ikaja kuzaa matunda, anasema qadirun ala ihya'ul amwat wa ba'thihim min quburihim, kwamba ana uwezo wa kuwatoa mauti ama waliokufa katika makaburi yao na kuweza kuwafufua kuwa hai, anao huo uwezo. Namba mbili anasema fil aya, katika aya hizo ayat, fil ayat, katika hizo aya ishara zinaonyesha ya kwamba ila shiddat ahwali yaum alqiyama, zinaonyesha kwamba ukali ama tabu ya siku ya Kiyama. Sawa sawa, Wama yasibu nasu fihi min alkhawfi walfaz'i, na kile ambacho kitakachowapata watu miongoni mwa hofu ama katika hofu na kule kufadhaika. Mtu anakuwa anaogopa, haelewi wapi pa kwenda, wapi pa kukimbilia. Najua mfano leo moto unawaka, alafu ile hali uliyokuwa nayo kwamba hujui wapi pa kukimbilia, majirani wote wapo mbali, ama pengine kila unayemuita hatokei pale, huna msaada mwingine. Kwa hiyo ile kufadhaika kule, ila had yanshaghil fihi al-insan, sawa sawa, kiasi kwamba mwanadamu itafikia hatua atakuwa anashughulika, yanshaghil fihi al-insan binafsihi, atakuwa anashughulikia sana mwanadamu nafsi yake, anajipambania yeye mwenyewe, an aqrab an-nas ilaihi wa ahabbuhum ila qalbi, kuliko wale ambao watu walikuwa wakiwapenda sana duniani, watu wake wa karibu ambao walikuwa wakiwapenda zaidi duniani. Yani mwanadamu atakuwa anajipambania mwenyewe. Sasa hivi mtoto wako huwezi ukakubali pengine awe amepata tatizo ama analia alafu ukamwacha. Hapana, utamchukua, utakuwa unambembeleza, akiumwa utamkimbiza hospitali. Lakini siku ya Kiyama, kutokana na ule mfadhaiko, hadin yanshaghilu fihi al-insan, hali hiyo itampelekea mwanadamu awe bize sana kujishughulikia an nafsihi mwenyewe, amini binafsihi mwenyewe, an aqrabu nasi, kuliko kuwashughulikia wale watu wake wa karibu, ilaihi wa ahabbahum ila qalbi, kuliko wale watu wake wa karibu na wanaowapenda sana kutoka moyoni mwake. Kal akh wal um wal ab, kama vile ndugu yako, kaka yako, dada yako, baba, mama, wazaujati wal abna, mke na watoto. Leo we mtoto wako analia kwa ile sauti ya ukali, utaamka hata kama ulikuwa umelala usingizini, usingizi utaisha, lakini siku ya Kiyama mtoto anakulilia, baba, nibebe baba, nibebe mama. Subhanallah, mama au baba atakuwa anamkimbia yule mtoto kwa kuogopa kwamba niliyokuwa nayo, haya majanga niliyokuwa nayo yananitosha, sihitaji mwingine anishughulikie ama niongezee matatizo, kwa sababu mtu atakapokuja kukimbilia atahitaji wewe umsaidie, na wewe una mzigo ambao umeubeba, hujaswali, hujafunga Ramadhani, madhambi ni mengi na kadhalika. Kwa hiyo itakuwa ni siku ambayo kwa kweli tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie wepesi katika hii siku. Fala yasalu anhum, sawa sawa, fala yasalu anhum, hatakuwa na haja ya kuweza kuwauliza mmepatwa na nini, wala yaltafit ilaihim, wala hatuweza kuungana nao, kwa maana ile kuwa nao karibu, kuchangamana nao. Fayajibu ala almuslim alistidad lihadha alyawm bilimani wal amali salih, ni juu ya Muislamu, ni muhimu kwa Muislamu kujiandaa kwa siku hii ya Kiyama kwa kufanya bilimani, kwa maana kwa kuwa na imani iliyokuwa ya kweli dhidi ya hii siku. Kwanza mwanadamu awe na imani ya kwamba mimi nitakwenda kukutana na Mola wangu. Kama nitakwenda kukutana na Mola wangu, kwa haya ninayoyafanya yatanifanya kweli niwe radhi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal amalu salih, pamoja na kufanya matendo mema. Ndio maana pia katika suratul Asri Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Innal insana fi khusr illa alladhina amanu. Kwanza uwe na imani, usifanye matendo mazuri peke yake. Unaweza ukafanya matendo mazuri lakini maskini ya Mungu huiamini siku ya Kiyama. Sasa kama ndugu yangu katika imani, wewe unaswali lakini bado una mashaka kuhusu kiyama, bado wewe matendo yako sio. Angalia hapa mwandishi anatuambia lihadha liyaumi, kujiandaa na hii siku, bil imani, kwa kuwa na imani ya kweli, wal amali salih, na kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika surat al-Asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, mioyo yao imeamini kwamba yupo Allah na tutakwenda siku moja kukutana naye. Allah atakwenda kutuuliza juu ya matendo ambayo tumeyafanya. Wal amali salih. Kwa hiyo mtu awe na imani na afanye matendo mazuri. Usiseme tu mimi Muislamu halafu matendo mazuri ufanye, na usifanye tu matendo mazuri ilhali imani ya yule ambaye amekuamrisha huna. Wewe imani yako kuhusu kufufuliwa, imani yako ni ndogo. Leo naanza kutengeneza taswira, fikra za mwanadamu kwamba mtu amekufa halafu twende akafufuliwe, inakuwaje namna hii? Mbona kama tunatengenezea na mazingira tu ya kuwa wema hivi, kwamba Mungu inasemekana kwamba Mungu yupo mbinguni. Mbinguni kule amekaa kwenye kiti au uongo? Haya, Mungu yupo mbinguni, mimi nimezikwa chini. Huyo Mungu naenda kukutana naye vipi? Atashuka, atakuja kwenye uwanja mmoja? Ili uongo. Kwa hiyo manake mtu awe na imani alafu atende matendo mazuri. Sawa sawa. Mtu awe na imani alafu atende matendo mazuri. Imani peke yake bila matendo haitoshi, na matendo peke yake bila imani juu ya kile unachokifanya haitoshi, kwa sababu unapokuwa na imani ya kweli unakuwa na hofu. Kwa hiyo mwanadamu ajue kwamba kuna maisha kaburini, kuna maisha baada ya kufufuliwa, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuuliza, atatukusanya katika uwanja mmoja kutuuliza, kutujaji na kadhalika. Kwa hiyo ukitaka sasa kuuliza maswali ndio utaingia katika ile aya wa kana al-insan bi kulli shay'in jadala, kwamba mwanadamu sasa amekuwa kila kitu yeye mwenye kuhoji, mwenye kuhoji, mwenye kuhoji. Ndio utaingia kule katika suratul Naba, amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi yakhtalifun kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun alam naj'alil arda ila akhiril ayat. Kwa hiyo tujitahidi tuwe kwanza katika dua ambazo pia tunatakiwa tumuombe Allah kila siku, ewe Allah nijalie imani ya kweli, imanan thabit, imani ya kweli ewe Allah. Unajua kuna muda sisi kama wanadamu tunapitiwa na ubinadamu, fikra zinaanza kukujia kwamba mtu amezikwa, ameshazikwa, alafu what after that? Nini kinatokea baada ya hapo? Mtu amezikwa, amefukiwa pale, watu wameondoka, na pale sehemu ndogo, malaika anakujaje pale, anatosha vipi? Nafikiri nyinyi kama mmeshawahi kutazama video mitandaoni mwa watu wanajadili sana kuhusu watu ambao wasiokuwa na imani. Unajua, wala yulaqaha illa alladhina sabaru wala yulaqaha illa alladhina amanu wala yulaqaha illa alladhina sabaru. Yani kufikia katika kheri, kuipata pepo hawaipati isipokuwa wenye imani na wenye kusubiri. Kwa hiyo hapa tunazungumzia imani. Yani mtu amefungwa imani ya kawaida kama huna, unaweza ukajadili sana. Mtu amezikwa kaburini, amekuwa sehemu nyembamba sana kiasi kwamba mtu hata kuweza kuweka kitu chenye mita 5-10 hakitoshi. Halafu tunaambiwa malaika atakuja pale Munkari wa Nakiri, watakuja kuuliza maswali matatu: man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Maswali haya kama hujajibu unaadhibiwa. Kivipi? Kwa hiyo kwa taswira ya kawaida na mawazo yako ya kawaida unaweza kuuliza maswali mengi, lakini uwe na imani, alistidadu lihadha alyaumi bil imani, kwa kuwa na imani juu ya hiyo siku, juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal amali salih, alafu kufanya matendo mazuri. Namba tatu anasema yanqasimu nnasu yawm alqiyama, wanadamu watakusanyika, amini watagawanyika katika makundi mawili. Yanqasimu nnasu, wanadamu watagawanyika ama watakuwa katika yawm alqiyama, siku ya kiyama, watakuwa katika nini? Ila fariqaini, watakuwa katika makundi mawili, fariqu suada wa fariqul ashqiya, kwa maana kwamba kutakuwa na kundi la wenye furaha na kutakuwa na kundi lenye mashaka, yenye huzuni, yenye wasiwasi mkubwa. Sawa sawa, wenye furaha na wenye huzuni. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie minas suada, miongoni mwa wenye kuwa na furaha siku hiyo ya kiyama, kwa sababu ukiwa na furaha wallahi umewini na umefaulu pakubwa sana.
Namba 4 anasema thamaratul imani, matunda ya imani, wa taqwallahi, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yudhhir atharuha ala alwajhi nuran wa dhiyaan wa farhan, itadhihirika katika uso sawa sawa, ama athari yake itadhihirika katika uso, nuran, kwa kuwa na nuru huo uso, wa dhiyaan, na mwanga, wa farhan, na furaha, wa saadan, na kuwa na hali ya saada, kwa maana hali ya bashasha, fil qalbi, katika moyo, moyo unakuwa na furaha mashallah. Wa thamarat, na matunda ya ama matokeo ya ukafiri, wa fi'l maas, na vitendo vya maasi, tudhhir dhilmat wa sawadan, sawa sawa, dhulmat wa sawadan, itadhihirika nini matokeo yake? Itadhihirika uso utakuwa na giza, amini utakuwa na giza na weusi, nuru itapotea. Wa ghabara, pamoja na vumbi, anil a'dha'i wal jawarihi wa alman wa huznan fil qalbi, sawa sawa, Kwa maana kwamba itadhihirika katika huo uso wake giza ama giza, wa sawadan, na weusi katika uso wake, sawa sawa, Alal a'dha'i amin wa ghabaratun, pamoja na vumbi, sawa sawa, Vumbi alal a'dha'i wal jawarihi, kutokana na hali yao mbaya, na wal jawarihi wa alman wa huznan fil qalbi, kutokana na hali yao ambayo ni mbaya. Wal jawarihi, hii neno jawarihi yani ni kama hali ya kukosa huzuni, sawa sawa, Hali ya kukosa huzuni, sawa sawa, Ama waljawarihi tunaweza tukasema kwamba maumivu. Ngoja kwanza nianze tena hapa. Thamaratul imani, matendo ya imani, wa taqwallahi, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, matunda yake anasema yudhhir atharuha, yatadhihirika athari yake, ala alwajhi, katika uso wa mtu ambaye nuran, katika uso wa mwanadamu, nuran, kutakuwa na nuru katika uso wake, wa dhiyaan, kutakuwa na mwanga mashallah, sawa sawa, Wa farhan, kutakuwa na furaha, wa saada, na hali ya utulivu wa moyo, saadatu fil qalbi, hali ya utulivu wa moyo. Wa thamaratul kufr, na matokeo ama matunda. Tukisema matunda manake sio kitu cha kula, yani yale impact yake, matokeo ya ukafiri na vitendo vya maasi, tudhhir, itadhihirika dhulma, sawa sawa, I mean dhulma, kwamba itadhihirika katika huo uso wake, kutadhihirika nini? Hali fulani ya giza, sawa sawa, wa sauda, na weusi, lakini pia wa ghabratun, na vumbi, sawa sawa, alal a'dha'i, katika viungo vya huyo mfanya maovu, sawa sawa, wal jawarihi, kwa maana al a'dha'u, katika vile viungo vyake, na jawarihi tafsiri yake kidogo inanitoka, lakini haina utofauti sana na a'dha, kwa maana kwamba hule mwili wote kwa ujumla. Wa alman, sasa sio hivyo tu, itadhihirika pia maumivu, wa huznan, na huzuni, fil qalbi, katika moyo wake, sawa sawa. Namba 5 anasema yattasifu almu'minuna, waumini, yattasifu almu'minuna yawm alqiyama, waumini wanasifika kwamba siku ya kiyama, bi anna wujuhihim, kwamba nyuso zao zile musfarra, sawa sawa, zitakuwa ni zenye kung'ara, sawa sawa, dhahika, zenye kutabasamu, mustabshira, zenye furaha. Watatasif, na sifa za makafiri, watatasifu wujuhil kafirina, inasifika sawa sawa, Watatasifu wujuhil kafirin, na huku sifa za watu makafiri zitakuwa ni alkharijina, nyuso zao zitakuwa afwan, watatasifu wujuhil kafirina alkharijina, na nyuso za makafiri waliotoka katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? An hududillah, kwa maana wametoka katika mipaka ya Allah, waliochupa mipaka ya Allah, almuntakihina lihurumatihi, sawa sawa, ambao wamekiuka mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha, wao wameyafanya. Bi anna alaiha, kwamba sifa yao wao wanasifika ya kwamba watakuwa adhil, Watakuwa na udhalili sawa sawa, kwa maana kwamba kutakuwa na kufedheheka katika nyuso zao, wasauda wasawad, giza, walghimar, na vumbi, min sui halihim wa masirihim wa masirahum, kutokana na hali yao mbaya na hatima yao mbaya. Kwa hiyo sifa ya kimsingi, sifa ya muumini uso wake utakuwa wenye furaha, na sifa ya makafiri ambao wamevuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamefanya mambo ambayo ya haram, almutakihina liharami hurumatihi, ambao kimsingi wamekiuka mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, sawa sawa, bi anna alaiha, kwamba wao adhil, watakuwa na udhalilifu ama kufedheheka kule, wasawadun, sawa sawa, na nyuso zao zitakuwa nyeusi. Lakini pia sio hivyo tu, kutakuwa na nyuso zao zitakuwa na vumbi, min sui halihim, kutokana na hali yao mbaya. Hakuna pa kukimbilia, ndio washakuwa na madhambi, kama masirahum, na mambo yao ama mafikio yao ni mabaya ya motoni. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni mtihani na hali ambayo kimsingi ni nzito. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kufaulu siku ya Kiyama biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Haraka haraka, kama kutakuwa na mtu mwenye swali basi anaweza akauliza biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Naam. Tayib, kuna mtu yeyote mwenye swali? Kama kuna mtu mwenye swali please naomba aulize, lakini kama hakuna naomba muweze kupitia somo hili na naomba nitoe zoezi lile zoezi kimsingi lile zoezi la mlionitumia lile sikulielewa. Next time mkiwa mnafanya zoezi, hebu jaribuni kurudi kama kishule shule. Unajua shuleni kama mwalimu anatoa homework, mnatakiwa muweze kumchagua mtu mmoja ambaye anakuwa anasimamia hiyo homework, alafu mnashare majibu kwa pamoja. Na katika kuandika pia jitahidini. Niliona pia hii hata katika mitihani yenu hamkuandika namba za maswali, yani mtu anaandika tu jibu namba ya swali. Sasa mimi najuaje kama hili ni swali la tatu ama swali la nne ama swali la tano ama hili ni swali la sita? Kwa hiyo naomba muweze kuzingatia hilo biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Anasema hapa kuna zoezi chini hapa, dhakara Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametaja katika hizi aya zilizotafsiriwa min athari al-a'mali saliha, matokeo ama athari ya matendo mazuri, an-nuru wa dhiya, ni kwamba kuwa na nuru na mwanga, fi wujuhi almu'minina, katika nyuso za waumini, yaum alqiyama, siku hiyo ya Kiyama. Sasa swali anasema udhkuru baadhi athari al-a'mali saliha ala almu'minina fi dunya. Sasa taja matokeo ya mtu kuwa anafanya matendo mazuri, athari, matokeo ya muumini akiwa anafanya matendo mazuri hapa duniani. Sawa? Hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala ametaja athari ya watu wema siku ya Kiyama, nyuso zao itakuwa hivi na hivi. Sasa wewe anakutaka utaje athari za watu wazuri wanaofanya matendo mazuri, athari za waumini katika hii dunia. Kwa maana hapa sasa usije ukaonyesha matendo mazuri ambayo yataenda kumsaidia, yani siku ya Kiyama. Ya siku ya Kiyama yaache, tayari ameshakupa jibu. Anasema taja athari ama baadhi ya athari ya kufanya matendo mazuri kwa Muislamu ama kwa muumini katika hii dunia. Taja athari yake inakuwaje? Kwa hiyo hapo ndo utataje. Kwa katika kujibu swali utasema tu kwamba atharu au baadhi al-athar al-a'mal as-saliha ala al-mu'minina fi dunya, utataja kwamba ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, sawa sawa, ya tatu ni hii, ya nne ni hii. Kwamba ya kwanza labda ataishi vizuri na watu, ya pili ni sababu ya kupendwa na wanadamu wenzako, ni sababu ya kupata msaada, Ni sababu ya kupata furaha, ni sababu ya kusaidiwa, ni sababu ya kufanya hivi na hivi, ni sababu ya kupata mume mwema, mke mwema, watoto wema na kadhalika, na mambo mengine inshallah. Kwa hiyo zoezi hili nitalihitaji siku ya Alhamisi bi'aunillahi subhanahu wa ta'ala, na naomba hii iwe ni homework ya kila mmoja tuweze kufanya. Naomba niwatakie kila lenye kheri, tuishi hapa biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kuonana tena siku nyingine kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.